Tanzania kupitia Chuo cha Teknolojia Dar es Salaam DIT ina mpango wa kurusha satellite yake angani ifikapo mwaka 2026. Chombo hicho kitakuwa cha kwanza kurushwa angani na nchi hii ya Tanzania mara baada ya kuongezeka kwa ujuzi, ubunifu na teknolojia kubwa hapa nchini. Chuo cha DIT kilianza mpango huo toka mwaka 2024 baada ya kuingia mkataba na Chuo Kikuu cha RUDN cha nchini Urusi, ambacho kililenga zaidi katika kukuza masuala mbalimbali ya kitaaluma kwa wanafunzi wengi wanaokuwa wakizalishwa hapa nchini Tanzania na hususan katika masuala mazima ya kitaaluma ya kiteknolojia. Kupitia ushirikiano ambao chuo hiki cha DIT kimeweza kuanzisha na hiki chuo cha RUDN, DIT ilianzisha mpango maalum wa mafunzo ya satellite ikiwa ni sehemu ya maandalizi ya kutengeneza na kuendesha satellite za kisasa kwa matumizi mbalimbali ya kijamii na kimaendeleo. Kwa mujibu wa taarifa za DIT, satellite hiyo ya kwanza ya Tanzania itakuwa ni aina ya CubeSat, satellite ndogo inayotumika kwa majaribio ya kisayansi na kiteknolojia, huku satellite hiyo itazinduliwa ifikapo mwaka 2026 ikiwa ni pamoja na satellite nyingine zinazotarajiwa kurushwa katika miaka inayofuata. Lengo kuu ni kutoa mchango katika ufuatiliaji wa mabadiliko ya hali ya hewa, ufuatiliaji wa maafa, utafiti wa mazingira pamoja na kuimarisha sekta ya mawasiliano. Mpango huu pia utaiwezesha Tanzania kuwa na mfumo wake wa ukusanyaji na uchambuzi wa taarifa muhimu juu ya masuala ya anga. Mpango wa kurusha satellite unatarajiwa kuleta faida nyingi kwa Tanzania. Kwanza, utaongeza uwezo wa nchi katika kuchakata na kutumia taarifa nyingi za anga kwa maendeleo ya kilimo, usimamizi wa rasilimali, kudhibiti majanga ya asili. Pili, utafungua fursa kwa vijana wa Kitanzania kujifunza teknolojia ya anga na hivyo kukuza wataalamu wa ndani. Huku tatu, mpango huu utachochea ushirikiano wa kimataifa katika sayansi na teknolojia, jambo ambalo litaiweka Tanzania katika nafasi nzuri kwenye medani ya kimataifa, na hatimaye utekelezaji wa mradi huu utaimarisha mfumo wa ulinzi na usalama wa taifa kupitia taarifa za ufuatiliaji wa anga. Pamoja na faida zake, utekelezaji wa mradi huu unakabiliwa na changamoto kama gharama kubwa za kifedha, uhitaji wa wataalamu wa hali ya juu na mahitaji ya miundombinu ya kisasa. Hata hivyo, serikali kwa kushirikiana na DIT imeweka mikakati maalum ya kudumu ikiwemo kuimarisha ushirikiano wa kimataifa, kuanzisha programu za mafunzo ya ndani na nje ya nchi, pamoja na kuandaa sera madhubuti za kuongeza shughuli za anga nchini Tanzania.